Kampeni yao ni kuhakikisha ndani ya chama wanakiteka chama kina Tundu Antipas Lissu na Mwabukusi na Dr. Slaa ili Mbowe waweze kumpiga chini. Wamesahau muda huo kama Mbowe ana vijana ambao wameshawatengeneza ndani ya chama hicho. Lakini muda huo unasikia wamekwenda kumkamatia kwa Kalmanzira huko Tanga. Napozungumza kwa Kalmanzira maana wameenda kumkamatia kwa mganga. Mbowe asifurukute, na kweli Mbowe hafurukuti. Lakini pamoja hafurukuti kweli, ende kushoto kulia, lakini kuna watu wanamfurukutisha. Ndio maana kuna mpasuko mkubwa ndani ya chama hicho. Kina Mwabukusi wanafata nini? Wanadai wana sauti ya Watanzania. Ni uongo. Watuonyeshe dokumenti ya usajili wa taasisi hiyo. Hakuna taasisi inayoitwa Sauti ya Watanzania. Na ubaya zaidi, walivyomteka zaidi Mbowe, hii Sauti ya Watanzania ikalazimika wachukuliwe vijana wa chama kile waletwe kwenye taasisi hiyo, ili kwa kuwa wao wanaonekana ni waongeaji, ni wazungumzaji, wanasema wanawaandaa vijana smart. Vijana gani smart wenye maneno machafu kwa viongozi wao wa kiserikali? Kiongozi wa kiserikali si kiongozi wa chama. Unapokuwa kiongozi wa serikali, vyama vyote, wananchi wote ni wa kwake. Lakini unapokuwa kiongozi wa kichama, hautokubalika na wananchi wote. Sasa wamewaandaa Chadema, wanawaandaa vijana kupitia Sauti ya Watanzania, wakiwepo kina vijana wajiita Sukina Soka, si wadudu gani, wakiwepo kuna kijana anajiita Sukina Mwaipaya, Sukina nani, akiwepo Mdude. Mimi nilisema huyu ni Mdude, huyu ni Mdudu, sio Mdude. Hawa wote wanaandaliwa kwa ajili ya kukisemea chama na kuisemea taasisi hiyo, huku wakidai eti wao wanawazungumzia Watanzania kwa kuwa ni sauti ya Watanzania. Swali langu, kama kweli we ni chama ambacho unahitaji vijana wako wawe smart na unadai kwa vijana wako ni educated, je, maneno wanayoyatumia kuwafikishia viongozi wa kiserikali ni sahihi? Jibu sio sahihi, kwa sababu maneno wanayozungumza ni maneno ya hovyo, maneno ya dhihaka, maneno ya matusi. Hivi kweli tutakuwa na viongozi gani kutoka ndani ya Chadema wakati watoto wao, nikimaanisha kwamba hao vijana wao wanaoandaa huko kwenye genge lao la Sauti ya Watanzania hawajui kuongea, bali wanadhihaki viongozi wa serikali. Kiongozi wa serikali si kiongozi wa chama. Kiongozi wa serikali anasikilizwa na kila mmoja na kila mwenye chama. Lakini kiongozi wa kichama anasikilizwa na wanachama tu. Kwa hiyo nini lengo langu na nini lengo la kuwauliza hili swali? Wawafundishe maneno mema ya kuweza kuyazungumza. Wawafundishe maneno yenye tabia njema yaendane na rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwenye swala la maridhiano na uvumilivu. Tuvumiliane. Wakiwaandaa katika mfumo huu watawatengeneza vijana sahihi na hatutowahisi kama ni vijana wavuta bangi. Maana mimi wakiongea sitofautishi na mtu aliyevuta hii. Wakiongea vijana wa Chadema na baadhi ya viongozi wao, ila Mbowe anajitahidi anaongea vizuri, ila baadhi ya viongozi wao nao na genge waliloliingiza utafikiri wamekunywa gongo au wamevuta bangi au wamevuta ugoro. Wanaongea maneno hawafikiri wanaongea na nani, wako wapi. Niwape picha ndogo. Hauwezi kuzungumza mambo ya chumbani mbele ya mtoto wako, na huwezi kumkemea mzee wako. Lazima utafute njia sahihi ya kuweza kufikisha. Hata kama Rais Samia amesema swala la maridhiano na uvumilivu, tusitumie nafasi hii kuwadhihaki viongozi wetu, tusitumie nafasi hii kuwazungumza maneno ya hovyo. Si kana kwamba vyama vingine havioni, kweli vipo vyama bubu vingine hata kuongea viongei, hata kutoa ile maoni hata kwa njia hawawezi. Ni vyama tu vimebaki kwa vyama vivuli tu basi, Vina wanachama ambao sio hai basi. Maana sio kila chama kitakuwa na mwanachama hai. Vyama vingine ni maututi. Ni kweli vipo, lakini tutafute, tunapotaka kuzungumza tutoe maoni yetu, tuangalie kile lengo ni kuitengeneza Tanzania yetu. Lakini nyinyi ndugu zangu Chadema, mnapozungumza kwa kupitiliza mkatukana eti mnawaandaa vijana. Hapa nilikuwa nazungumza ilo genge linaloitwa Sauti ya Tanzania. Maana Sauti ya Tanzania ni genge. Na katika kundi nililotaja nilisahau kumtaja Maria Sarungi. Ndio katika yule mtu ambaye nilisema ni mtu wa tano au mtu wa nne, ndio aliwapenyeza kina Mwabukusi kwenda Chadema. Hakuna usiri tena. Wanataka kutafuta attention ili mradi waweze kupata nafasi katika majimbo. Niseme ni vyema, lakini kweli tuingie kwenye siasa, lakini tutengeneze hoja. Tusitengeneze hoja ya kumdhihaki kiongozi. Tusitengeneze hoja ya kumdhihaki mtu fulani. Tudhihakiane wanachama kwa wanachama. Na mimi ningekuwa mwenyekiti wa chama, nyinyi kwa chama chochote kile, yani ningekuwa nawapiga spana mpaka mnasema mpaka mafua mepesi hawatoke. Kwa hiyo baada wao kuandaa vijana wao, na Chadema wameandaa vijana wao, lakini vijana ambao ni majinuni, naweza nikasema vijana wanaowatumia kuzungumza Chadema ni vijana majinuni, ni vijana ambao hawajielewi, wenda wazimu, machizi, wakiongea kama wamevuta bangi, kwa sababu hawana kauli njema kwa viongozi wao. Kwa sababu wanapaswa wawe na kauli njema, wanapaswa waangalie nini cha kuzungumza, lakini wao binafsi hilo hawaliangalii vijana wao, na maana vijana wao wanazungumza maneno ya hovyo, hawaangalii nazungumza na nani, lengo ni nini. Kwa hiyo sasa mkakati wao mkubwa kuwatengeneza vijana hawa ili kuwapa nguvu hata watakapokuja kumuondoa Mbowe wamuondoe kilaini. Kwa hiyo pointi kubwa kwamba wameletwa na Tundu Lissu na washajiunga, wameshapewa kadi kisiri, Mwabukusi, Dr. Slaa pamoja na nani? Mwabukusi na Dr. Slaa na Maria Sarungi wamepewa kadi kisiri, kadi za chama cha Chadema. Nawaambia ukweli, Mwabukusi, Dr. Slaa wamepewa kadi kisiri kwa lengo baadaye kuja kumuoa mwenyekiti Mbowe. Kiu yao Mbowe aondoke kwenye chama cha Chadema ama aondoke kwenye nafasi ya uongozi. Na tabiri, nazungumza ukweli huu leo, mpasuko mkubwa uliotokea CUF ndio mpasuko unaokuja kutokea Chadema. Asiyeamini tusubiri huu mwaka hautoisha. Kikubwa tumuombe aliyetuumba Mwenyezi Mungu atupe afya njema, atupe uhai. Mtakuja kuyashuhudia mazito. Chadema pamepasuka. Watashindwa wenyewe kwenda kufanya kampeni mwaka huu, watashindwa kwenda kufanya kampeni. Mbowe kaka yangu, lengo la kauli yangu hii ni moja tu kwako wewe Mbowe kaka yangu, huu wakati si wakati mzuri kwako. Fumua hawa watu waliokuwepo, waondoe hawa majangili wanaotaka kukuharibia chama chako. Dr. Slaa ni jangili anataka kukuharibia chama chako. Mwabukusi ni jangili anataka kukuharibia chama chako. Na mheshimiwa huyu anajiita mheshimiwa mwanasheria asiyefikiri kesho wala kesho kutwa, akizungumza hana balance ya maneno. Huyu nani anaita Tundu Antipas Lissu ni jangili kwenye chama chako, anataka kukuharibia. Ninazungumza wazi. Kaka Mnyika, unajua ukweli. Kakaangu Lema, unajua ukweli. Kuna watu mnajiita watu wa majuu, kuna watu wanajiita wapambania chama. Kaka yangu Mbowe, nakushauri, timua hawa majangili wanakuja kukumalizia chama chako. Hawa si watu, wanawaandaa vijana wale kwa lengo la kuwatukana viongozi pasina kufikiria. Mimi jamani, taarifa fupi nilionayo ni hiyo ya kuweza kuambia ukweli, ni kwamba hali ilivyo ni hivyo, ila tu niseme tu niwapongeze ACT Wazalendo kwa jukumu kubwa ambalo wao wamelifanya. Tumeona wamefanya mkutano wao wamejumuisha viongozi kadhaa kadhaa. Kwa ndugu zangu, naomba niishie hapa. Kwa majina naitwa Bwana Ahmed Kombo. Asanteni kwa kunisikiliza. Niseme tu kwaherini.